Azimio la Tusker na Gor Mahia kuendelea katika mashindano ya kimataifa yaliweza kufika ukingoni wikendi iliyopita. Tusker FC waliweza kushindwa na Al Ahly kutoka Misri kwa jumla ya mabao 4-1. Mechi ya marudiano kati ya Tusker na Al Ahly ilikamilika kwa mabao 2-2 hapo jana usiku.
Tusker ndiye klabu ya Kenya ambayo imeshiriki mara nyingi kwa mashindano ya vilabu bingwa barani Afrika, lakini haijawahi kufuzu kwa robo fainali, kwani kwa mara 8 ambazo wamefuzu kwa mchuano huo, Tusker imebanduliwa nje mapema. Waliwahi kufuzu kwa raundi ya pili mara moja pekee, hiyo ikiwa ni mwaka wa 2001. Kushindwa kwao na Al Ahly ya Misri jana usiku kumemaanisha kuwa timu zote mbili za Kenya zimebanduliwa nje ya mashindano ya kimataifa. Si jambo geni kwa timu kutoka eneo la Afrika Kaskazini kutawala timu za Kenya. Gor Mahia na Tusker sasa wataangazia macho yao kwa ligi ya humu nchini, ambapo wamepangiwa kukutana na Chemelil Sugar na City Stars mtawalia siku ya Jumatano katika uwanja wa City. Gor Mahia kwa sasa wako katika nafasi ya 11 ya alama 6 kutokana na ushindi wao wa mechi mbili, ilhali mabingwa watetezi Tusker wako katika nafasi ya 12 na alama 5. KCB bado wanaongoza jedwali la KPL na alama 15, alama 2 mbele ya Thika United ambao walipata alama 1 katika mechi yao na Bandari hapo jana. Sony Sugar ambao walisaidia Sofapaka kupanda hadi nafasi ya 3 wanaongoza kutoka nyuma. Joshua Kemboi, KTN Leo Michezo.